Wa lo! Ilikuwa mbwembwe, vifijo na nderemo kwenye kaunti ya Bungoma baada ya Florence Anyango kuvunja rekodi ya kuhug mti kwa masaa 74 kwa mpigo. Hakuficha furaha yake japo alikuwa na uchovu mwingi bila kulala wala kula chochote. Lengo lake kuu ilikuwa kuhamasisha umma hasa kaunti ya Bungoma kutokana na rushwa, hongo na mapendeleo kwenye kaunti hiyo, hasa viongozi, kutokana na viongozi wa kisiasa.
At least ningesema kwa mingi haingewafikia. Basi hiyo ni mfano pia tukipeana as me, so mi pia nimeiona nitumie hiyo mfano kwa Bungoma County. Na pia nikiwa na represent Bungoma County. So mi naambia viongozi wa Bungoma County wawajibike na wakomeshe ufisadi.
Na mwisho tu, wananchi wa Bungoma wamekulaki kwa njia ingine yenye haijawahi onekana. Unahisi vipi?
Ya, kwa wananchi wa Bungoma nawashukuru tu sana. Nikikuja hata sikuwahi jua mtu Bungoma. Na sikuwahi jua kama ita happen venye ime happen leo ama from day one nikuje Bungoma town. So nimefurahi sana, mko na roho safi, acha tuungane hivyo as one nation. Kama wana Bungoma.
Wanasiasa walijitokeza kumzawadi wakiwemo Tim Wanyonyi, Didmus Barasa, Gavana Ken Lusaka na viongozi wengine. Baadaye alikimbizwa kwenye hospitali ya Hope Kids mjini Bungoma kupata matibabu, na hospitali hiyo itagharamia matibabu yake bila malipo yoyote. Kutoka kwetu wana Washy TV tunasema hongera na kongole Florence Anyango. Tuko ange kukuletea yote yanayojiri na usibanduke. Endelea kutegea Washy TV kwa habari motomoto punde zinapotokea masaa 24. Iwapo huja subscribe, hebu bonyeza hiyo subscription button ambayo iko hapo chini na utakuwa wa kwanza kupata notification punde habari zinapotokea. Wewe ni wa maana sana na ipo siku na siku moja itajipa. Usikate tamaa. Hadi kwenye taarifa zetu za baadaye. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na wewe ni wa maana sana, na siku moja itajipa. Iwapo huja subscribe, tafadhali finya, bonyeza hiyo subscription button hapo chini, na utakuwa wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwage.